Ni Daniel Omondi ambapo siku ya leo tumefika hapa ambapo ni makazi yake. Omondi wakati mmoja alifungwa akahukumiwa kifungo cha maisha, lakini hatimaye ndio hivi tunazungumza naye ni raia huru. Ilikuwa namna gani? Hapa ndipo kwake, tusikie story ilikuwa vipi.
Karibu.
Asante sana Bwana Omondi, mnaendelea namna gani hapa?
Tunaendelea salama, tunasema ladies first.
Aha. Aha, kwa tuende hivi.
Yeah, karibu.
Shukrani sana. Asante sana Bwana Daniel kutukaribisha nyumbani kwako.
Asante.
Ehe, moja kwa moja, hebu tuambie Bwana Daniel Omondi, ilikuwa vipi ukajikuta kwamba uko gerezani?
So kitu naweza sema ndio mi niende prison, nilikuwa ni ile pressure, ile kuhang na maboys, alafu kutaka kuprove point ya kwamba mi pia niko capable kufanya kupay some bills. So ikafikaga time fulani nikakujaga nikabuy kitu. So hii kitu nilibuy ilikuwa nasemekana imetoka kwa wizi.
Ni kitu gani hiyo?
Nilikuwa nimebuy tu kagari, na hii gari nilibuy ilikuwa imetoka kwa wizi.
Aha.
So baadaye mi kushikwa, nilikubali ya kwamba nilibuy kitu, lakini na problem ilikuwa after mi kushikwa, ule mtu mwenye aliibiwa hii gari kumbe alipigwa vibaya, hata ni mtu alikuwa anafaa kufe. So na wakati mi nilichukuliwa pale, nilishikwa na handling a stolen property. But umejua ukienda pale kotini after handling a stolen property, kuna ile sheria inasema ukipatikana na kitu ya wizi kabla ija elapse 24 hours, either you are the thief ama ulipanga hiyo kitu. So ikabidi nikakuwa charged na that theft. So ilikuwa ni robbery with violence. Yule jamaa alikuwa attacked na kanyang'anywa ile gari.
Kumaanisha hivi, ulivyonunua lile gari, ulifahamu kwamba limeibwa?
Nilikuwa niko na hiyo knowledge then, but sasa umejua nilikuwa naipata na cheaper price. So umejua ukiwa mtoi kuna venye au reason hiyo the risk factor. Umejua pia nilikuwa niko 20 years. Reason hiyo the risk factor, unaangalia venye benefit yenye inakam. So hapo tu ndio kitu na think ilifanya nikablunder kidogo.
20 years ukanunua gari. Na ulikuwa unauzia shilingi ngapi hilo gari?
Hiyo gari ilikuwa inatoka 203, kitu kama 203. Hiyo 3000 ilikuwa ni ya fuel. So watu kufika walikuwa wapigwe ngiriso, then after kuenda warudi tena wapigwe ngiriso ingine. So hiyo ngiriso ilikuwa iko ready.
Aha. Hai.
Juu bado nilikuwa nafanya biz zangu, nilikuwa na biz zangu ziko legit. So at least I had some few coins.
Hasa ukafika pale ukashtakiwa, halafu.
So umejua after kushtakiwa, ikawa tumejaribu kunegotiate na wale majamaa ya kwamba tumalize hii kitu nje ya kotini. Lakini sasa juu ule jamaa alikuwa kwa koma, ule jamaa alipigwa. Ikawa hii kitu imeleta serious case. Ndio nimeenda pale nimekuwa charged na hiyo robbery with violence, na ule kijana aliniuzia, so tulikuwa charged watu wawili. So kidogo kidogo kupelekwa, ndio kushtakiwa. Alafu kushtakiwa, si umejua ukishashtakiwa ufungu hiyo siku. So ikabidi niende ka 14. After kutoka 14 kurudi case ndio hiyo tumefika ruling, ndio hiyo tunaendaenda kidogo. Case ilienda kitu kama 9 months. Ndio tukifika karibu 1 year hivi death penalty, wakanichapa death penalty. So umejua hapo from death penalty sasa unachukuliwa unapelekwa prison. Na hapa sasa hiyo prison penye unapelekwa penye sasa inafaa ufit, juu kuna category za hizo sentences. So mimi category yangu ilikuwa death penalty, so tulikuwa unapelekwa pale inaitwa condemn. So hiyo condemn ndio penye watu wako hiyo kifungo wanawekwa. Yes.
Ilikuwa ni mwaka gani hayo yakifanyika?
Hiyo ilikuwa ni kitu 2009 mwezi wa 9 actually.
Lakini hapo mwanzo kuna kitu umesema kwamba ni ile company ama kusema pia pressure na kutaka kuprove something. Ili kufanya mbali kwamba ulikuwa na biashara zako, ulikuwa unafanya pia, ulikuwa umeshaanza kujiingiza kwenye ukora ukora ama ilikuwaje?
Sikuwa nimejiingiza kwenye ukora, but mwezi wa misa nilikuwa nafanya biashara ya video na showball, wakati hiyo ndio DStv imekam. Sasa bado iko mpya kwa market. So umejua watu wengi wenye walikuwa na come pale kuwatch movies na kuona ball ni watu wenye walikuwa wengi ni magangster wana hao. So unapata mtu amelipa, hata anaweza lipa hata thao juu anataka kukaa pale alale Sasa asubuhi unapata watu wanahesabu do, wanasema, "Aje sasa lazima tupige shughuli." So unashinda, maboys kwani wanapata do aje hizi? So nilikuwa na hiyo mentality ya kwamba kulikuwa na hiyo wizi. But now kitu ilikuwa inaniweka na pressure, nilikuwa na hiyo do, so nilikuwa najua hawa watu mwizi anaweza kukupea kitu kwa bei rahisi. So unajua kila mtu anajua ukitaka hata simu saa hizi, ukitaka simu ya thao, badala ya kwenda kwa duka ile 20,000 unaenda na thao. But umejua ukiwa mtu hii uangalie risk factor. So after kwenda pale mi kupata hiyo punishment yangu, ndio nikakujanga nikagundua kumbe hizi vitu zenye si uangalia hivi ni vitu zinaweza kukuweka kwa shida. Juu maybe unataka kuprove point, unataka kuwa sonko haraka. So hapo ndo nilikuja nikagundua afadhali ufollow tu ile process, hata kama ni pole pole, but utafika. Yeah.
Sasa ukaenda pale condemn, ulijikubali kwamba sasa mimi nimefika hapa, nimehukumiwa kifo. Wakati ulikuwa ni kifo. Yaani uliipokea vipi hiyo hukumu?
Hapo kwa kifo umejua hatukuwa tuna expect, like hata mi sikuwa najuaga kuna hiyo kifungo ya kifo. Juu hiyo nilikuwa mara yangu sasa kushikwa kukua kwa that type of state maybe. So mi kupelekwa pale nilishindwa kujikubali. Juu kwanza singekubali ati sasa mimi inafaa ninyongwe. Na then hatukuwa kuna kuwaga na vitu kama hizi appeal, unaweza andika utoke kwa that type of situation. So tulikuwa tunajua juu hapo penye tulikuwa tumekaa, penye watu wananyongwa tu iko hapo karibu. So unasikia kati watu mtu wa mwisho alinyongwa kwa hii building. So ilikuwa ni ile situation hutaki hiyo kitu ikuhappenie. Hadi kuna time fulani hiyo kitu iliniweka na stress hadi nikasema, "Wacha ni commit suicide."
Kabla sijafika kunyongwa.
Kabla sijafika pale, kwa sababu sasa sina option ya kitu isha happen. Na pale tulikuwa watu wachache, so unapata uko kwa room peke yako, uko lonely. Yani alafu then unakumbuka venye pia family umewaacha. Ilikuwa tu stressful sana. But na thank God nilibeat hiyo situation, nikakuja nikagundua, by the way kuna watu kama mimi wenye wako pale. So tukaanza kubonga, tukapata okay, by the way mtu anaweza andika appeal. So kulikuwa na hope ya kwamba maybe kutakuwa na kitu mzuri. Juu mi pia nilikuwa naona hii kitu nayo, by the way mimi sikuiba hii kitu. Kunaweza kuwa na hiyo chance ya kujiexplain further. So wakati nilipata kulikuwa na hiyo possibility, ndio at least nili relax mind. So then sasa nikaanza kuadapt pole pole. Unajua mtu adapt. Yes.
Na maisha kule yalikuwa vipi gerezani, Bwana Omondi?
Gereza si ati ni hoteli by the way. Gereza ni palikonoma. Venye unasikia tu ni gereza kama kwa Biblia wale watu wa Kristo. Mnajua kuna story ya Bible, kuna watu walienda prison. So prison ni pali penye watu wanasuffer, especially kama hizo time za kitambo. Juu umejua pale sio kwenyu, umeletwa umekosa. So unajua kuanza kwa food, bedding, hizo vitu. Yani hata kwa cloth yako unavaa. Juu nakumbuka hiyo siku niliingizwaga pale. Nilipewa nguo ingine hata sijui hakuna mguu ingine moja. So unaingia unapata sasa trouser yako hata unashindwa kwani ni unataka kuact acrobat ama ni
Ehe.
But unaona tulianza kuadapt. Ukiingia pale pia unapata ule mpishi pia saa zingine anakunyoa ni kama amekuwekea supu badala hata ya nini. Hata hakuna maragwe, ni supu umewekewa kwa ugali na ugali unakaribishwa.
Ni kama ndo unakaribishwa.
But pia tulikuwa tunaona watu wana survive. But pole pole ukishakaa pahali utakuja tu gundue. Juu prison pia ni kama community. Kuna ujanja pia za kusurvive tu, mtu unapata ngaa by the way mtu amesurvive. Na mtu toka. Then but the greatest part of it ni ukubali uko kwa hiyo situation na ujue ya kwamba kuna God, na kama God hakuplan utaisha hivyo, utakuwa na way out. Hiyo ndio mimi naweza sema.
Kuna madai kwamba kule ndani ya gereza wafungwa wenyewe kwa wenyewe kuna jinsi ambavyo mnanyanyasana. Unapata labda mwingine anaweza piga mwingine vibaya sana, mambo kama hayo. Yaani kuna vile tunapitia manyanyaso. Hayo ni madai ya ukweli ama tu ni tuhuma?
Hiyo ni kitu ya ukweli, but naweza sema si ati jela, naweza sema ya kwamba ukiangalia kila pahali, hata kwa community, lazima kuna mtu tu dhulumigi mwenzake. So pale ni community, prison ni kama tu community yenye tunaishi kwa market, ni ile sasa tumefungiwa. But hiyo dhuluma unapata kuna ile protocol unaweza shtaki mtu, but saa zingine unaweza kuwa na ile fear ya kwamba ukishtaki mtu labda utakuwa punished tena, but ikuwi ni normal, yani sio random cases ya mtu kudhulumiwa kupigwa hivyo, but ziko. Yes, ziko kabisa.
Wakati ambapo mtu anakosea, kuna wakati wote tukuje kwako wewe Omondi, wakati ulivyokuwa gerezani, kuna wakati ulikosa nidhamu ama ulifanya jambo ikabidi upewe discipline na maafisa wa gereza?
Kuna sio mimi nilikosea.
Mm.
Umejua pale prison, mimi ni boy niko humble by the way. Hata that is one of the reason ilifanya hata nikatoka, sikumalizanga hiyo death penalty.
Mhm.
Juu mimi ni boy niko humble, niko down to earth venye unanicheki hivi.
Mhm.
But umejua jela mtu mmoja akikosea, watu wote wamekosa. So kuna siku mtu fulani alihepa jela.
Mhm.
Ikapatikana ya kwamba sisi tulikuwa tuko hapo.
Mhm.
Nakwambia ile kichapo tulionwa, hey, nakwambia hata hadi kuna mtu mwingine na think bado ako paralyzed hadi wa leo hii.
Ehe.
So unapata ile kichapo unachapwa, inasemekana mumeharibu.
Mhm.
So by the way, hiyo ni point pia prison for nini department inafaa waangalie mtu akikosa wa deal na hiyo makosa. Juu unapata kuna watu wanakufa kwa makosa ya wenzao. Juu unapata tu riot imeingia, watu wameingia na helmet.
Mhm. Mhm.
Uoni hata watu, hadi mtu ulikuwa unajua ni pastor anakujanga na ubiri pale, unapata ameingia na helmet. Tena yuko kazi sasa, hakuna kuhubiri.
Kwa sababu yuko kazi sasa.
Hapa tuko job sasa.
Mhm.
So unapata umechapwa kichapo ingine huwezi furahia. So hiyo mimi nilichapwa seriously.
Mhm.
Na hadi nikaenda hata usi siku 2. But na thank God nili walk away from hiyo kitu.
Mhm.
But tena sijai kukutana na kichapo kama hiyo.
Mhm.
Hizi zingine naona ni za mbali mbali. Lakini yenye nilipata ni hiyo ya utoro.
Mhm.
Yes.
Mmoja alitoroka basi ikawa wote lazima mlipe adhabu.
Sasa watu wanatafutwa.
Ah.
Sasa wanataka kujua hii block huyu mtu alihepaje na mbona hamku communicate. So it's like something mulifanya inside the job ama mulikuwa na knowledge lakini mulikataa kuipass.
Mhm. Mhm.
So mnakuwa punished the next time. Ukisikia mtu anataka kutoroka, unatoka tu peke yako unasema hey, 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 nimesikia wale wanataka
Mhm. Kutokana na ile kichapo ambacho mmekipata.
Ni discipline.
Kule gerezani nimeona kwamba wafungwa wanajifunza mafunzo mbalimbali. Wakati ulikuwa kule ulijifunza nini?
Mi ni mtu msanii.
Mm.
Ni ile kuna watu wajui usanii ni kazi, so watu wengi huniulizanga na ulikuwa unafanyanga nini?
Hata karibu nikuulize ulijifunza usanii aje? Si ungejifunza carpentry?
Sasa watu wanajiuliza ati mbona so mimi wakati niliingia pale, by the way, nilipata kama watu wanahubiri. Prison watu wana preach na wanaomba seriously. So hakukuwa na hizi platform zingine za talent. So mi wakati niliingia pale, nilijaribu kuconcentrate na talent part. So nilikuwa naanza kufanya music, kwanza kutrain. So ndio tukakujaga tukakam na ile brand inaitwa Kizazi Kipya.
Mhm.
So by that mimi ndio first prisoner kufanya ngoma Kizazi Kipya hapo prison.
Ah.
Tukafanya video na video bado iko YouTube.
Mm.
Ukiangalia hata Dimes unatupata hapo YouTube.
Mhm. Mhm.
Hizo ni project tulikuwa tunafanya. So ni zile vitu zilitu keep going. Kwa sababu watu walikuwa wanauliza mbona wewe usikue carpenter? Lakini nilikuwa nasema carpenter akitoka pale anasikiza radio. So anasikiza radio juu kuna mtu alikuwa amefanya hiyo kazi ya hiyo ngoma.
Mm.
So si wote tuwezi kuwa carpenter, tuwezi paka rangi. Lazima mtu mmoja atashika mic kama wewe, mwingine atashika kamera, wengine wataona hiyo kitu. So wengine waimbo.
Wengine waimbe kama wewe.
So kama mimi nilifocus na music na football.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio penye mimi nilikuwa napatikana. So pia ilinisaidia kwa sababu bado nilikuwa chairman hapo ya Football Federation.
Mhm.
Hata nakumbuka World Cup yetu ya kwanza kuwin tukiwa Kamiti Prison Inter Prison, mimi ndo nilikuwa president ya federation.
Mhm.
So hizo ni achievements yenye tuliachieve kama team na tuliachieve kama correctional department. So kuna job mingi zinafanyika juu talents ziko na kila mtu anafanya kitu yenye ana feel like kudo.
Mhm.
Juu ngoma nilitaka pia kuifanya nikiwa mtoi.
Ilikuwa vipi Daniel leo ni raia huru na wala si mfungwa? Daniel.
So kitu naweza sema, umejua ukiwa pale sasa venye nilikuwa death penalty, kuna kitu inaitwa appeal. So hii appeal ni ile step, yani ukifungwa na lower court unaweza appeal for the higher court than the one that sentenced you. So nika appeal pale, wanasikiza ama wanasikiza by the way malilio yako ama ile koti ya chini labda ikuwa imekupea justice. So kwenda pale mi pia nikaji-explain juu nilipatiwa chance ya kuji-explain.
Mhm.
Judge pia akasikiza, na pia kulingana na ile discipline nilikuwa nayo, huyo judge akaniambia, saa hizi nimesikia hii kesi yako, lakini it's true that you had knowledge, na juu ulikuwa na knowledge na saa hizi uko 20, umejua after appeal nilisikiza kitu kama 6 months after mi kupelekwa pale.
Mhm.
Akaniambia juu saa hizi wewe ni boy young, uko 20 now, wacha nikupige 13 years.
Mhm. Ukae 13 years.
Akasema hiyo 13 years sasa itakuwa ni discipline enough, next time hautarudia hii kitu ulifanya. So ikabidi nikakubali hiyo 13 years kwa sababu Sikuwa na plan B.
Mhm. Mm.
So luckily kurudi pale ni wase wakani encourage, wakaniambia, "Eh, hata uko lucky. Kuna watu wamekaa hapa 20 years, wengine sijui wako na 25 years.
Mm.
Fanya hivi, usiappeal sasa. Wewe sasa ridhika na hiyo."
Unaweza pili uongezee hata miaka mingi zaidi.
Eh, unaweza appeal tena utolewe urudishiwe death penalty, semekana tu ulihonga huyo jaji. Ah. So mi pia nikavumilia tu, lakini sasa umejua kulinga ukiwa pale prison kuna kwa pia na zile vitu inaitwa power of mercy, kuna zile vitu zinaitwa remission.
Mm.
Juu ukifungwa kama hiyo 13 years kwa kesi ya death penalty, ufai upate remission, inafaa unahesabiwa every day till hizo 13 years ziishe.
Mm. Oh, hizi nyingine inasabanga usiku na mchana.
Eh, hizi zingine zihesabiwa, unapata kwa one year wanatoa kama 4 months, so mtu anamaliza kama 8 months. One year wanahesabu na 8 months.
Mhm.
So unapata wakati uko kwa kesi ya robbery, hiyo kesi inaenda one day, one day, one day hadi umalize hizo days.
Hakuna kupunguziwa.
Hakuna. So jua ile discipline na zile project tulikuwa tunafanya, tunaleta change, tunakuwa leaders kwa wale wasi wengine wanaona, but then tuna impact life ya wasi wengine.
Aha. Mhm.
Tuko ready kushare nao story zetu vile sasa tuna share.
Mhm.
E, juu tulipata hiyo mindset imefanya wasi wengi wamekuwa prison na ile kujikataa. So baadaye kumaliza 10 years zangu wakaniambia hizo 3 years wamenisamea.
Wow.
So ndio mimi nikapatikana nimekuwa mtu huru.
Ehe. Kwa ni ile hali ya kubadilika, nidhamu, kuwa kiongozi na kuimpact maisha ya wengine, hata ile miaka 3 ukasamehewa.
Eh, wanaona by there I did something.
Ehe. Sasa gereza ama serikali ikaona umebadilika, wakasema basi wewe hata miaka 3 tumekusamehe. Jamii ilikupokea vipi? Maanake tuna ile mtazamo kwamba huyu ametoka gerezani, huyu wa huyu si mtu mzuri, ni mtu hatari.
Hiyo ni kawaida hata by the way kukam home.
Mm. Mm.
Nilikuwa na expect hiyo kwa sababu unajua kuna watu wengine wamesha kuwa released before nitoke. So we've been seeing. So tulikuwa na expect hiyo reception ya kwamba kuna watu watakataa, of which nilipata watu kama hao. But pia nilipata kwa wale watu wali believe in me kama family.
Mhm.
The most important thing ni family sikukatae.
Ehe.
So unajua mimi mzae wangu ile ni picture ya mzee, ni mtu ako welcoming.
Mhm.
Hata by the way alikufa kaa nishakuja.
Mhm.
The next after me kutoka alimaliza 8 months akapass.
Ah, baada ya wewe kutoka. Ah.
So family yangu yenyewe ilini welcome, but sasa kuna hizi my extended family people na watu wengine villagers wanasema huyu ni mwizi, sijui nini.
Mhm.
So mi nilifocus na ile good energy juu umejua ukifocus na bad energy huwezi go further, juu at the end of the day wewe ndio unajua we ni nani na wewe ndio unajua ni nini unataka, na hakuna msee ana mistakes juu hizo mistakes ziko.
Mhm. Mhm.
So ina depend kama msee ako ready kuchange. Sisi sasa tulisema tuna believe kwa hiyo second chance na tuna count for God alitu bless hizi tuna free kama butterfly tuna fly.
Ehe. Aha. Ulitoka lini?
Nilitoka 2020 mwezi wa 10 hapo.
Aha. Kwa sasa hivi uko na miaka karibu miwili, miwili.
Karibu miwili na upuzi.
Miwili na upuzi kidogo hivi. Na tayari ndani ya hii miaka 2 na upuzi uko na mke, uko na kwako. Ilikuwaje Bwana Omondi?
Umejua si wakati tuko pale, unajua umekuwa lonely na kuna ile lesson pia umelearn, ile crowd pia ilikuwa inakutupisha.
Mm.
So ile ni pia nikinaweza kushow bado ni advice ya kwamba kukaa peke yako kutupisha mbao na pia umesha waste time a lot. So tulisema sina time ya kuwaste, wacha mimi nikam nichukue msupa, niweke msupa kwa keja, tuanze ka family.
Mhm. Mhm. Oh, hii ni keja yako.
Hii ni keja yangu, so hii ni keja yangu.
Hii ni keja. Ehe. Mm.
So msupa pia alinipa ile support kwa sababu ali believe in me after hata mi kushare na story yangu.
Mm.
So nilipata ni kama ndio ule msee nilikuwa natafuta. So nikaona by the way we can try something.
Mhm.
Nikampeleka home, akapata blessings kutoka kwa wazazi, kila msee anamjua. Tukarudi tena Nairobi, akaniambia niende nione wazazi, nikaita familia yangu, nikaenda kwao nikaona wazazi, nilienda hadi huko Makueni sasa.
Mhm.
Nikaona wazazi, nimejua huko Kalawa. So ni kitu iko official, si ati ni kitu iko hide and seek.
Mhm.
Ni God pia anatupea tu blessings tu pole pole. So tunajaribu ku keep it yani official na pia ni kitu imefuata the right channel ndio tupate blessings, isikuwe ni kitu ya come we stay.
Mhm. Aha. Ehe.
Ejio come we stay pia inaumiza maboys, mara umeenda jela na raping. Kuna boys wengi wako jela na raping, juu umechukua dem, umeiba dem, watu wajui. Na mimi nimeona watu kama almost 1500.
Ehe.
So sitaki ni follow ile mistake nilicheki. Juu unapata umechukua dem, hakuna mtu anajua uko na huyu dem, hakuna mzazi anajua uko na huyu dem. Dem amepata shida, labda utaenda na hiyo mada, Ama upate kumbe ulichukua mtoto wa shule, hata watu wajui kumbe alihepa shule, ndio umeenda na raping ama defilement, tena uko life in prison. So siku hizi sitaki kurudia zile mistakes za kitambo, niko official venye
Ni kutembea jinsi inavyofaa kwa mstari unaofaa.
hivyo.
Na sasa hivi unafanya shughuli gani, Daniel?
So saa hizi mi nafanya music na run hiyo program ambapo ina deal na talent behind bars, na run program inajiita Next Gen. So Next Gen ni program yangu nimekuwa nikirun ever since niko prison. So ni program ina deal tu na talent behind bars juu si you get back to community, tunabonga na wasee. Juu sasa our first community ni wale watu wako prison. Na juu mi naelewa ile discrimination iko behind that place. So nilisema let me go there, talk to them, at least tuwape hope juu it takes one to save another person. That.
Kwa hiyo wewe urudi kule gerezani kwenda kuzungumza na wale wafungwa.
Mi urudi hata ukiangalia Facebook page yangu kama Demes Messenger utapata project zenye si udu. Kwa YouTube pia unaweza angalia Demes, Instagram niko Demes TV, utatupata chenye mi udu. So ni kitu iko legit, mi ujaribu tu ku give back, ni support msi. Yes.
Haya basi, ni Omondi huyo Daniel ambaye anatueleza maisha yake, jinsi alivyoingia gerezani na hata alivyotoka na jinsi anavyoendelea na zile shughuli anazozifanya. Basi jamani, mbona tuandikie mate na wino upo? Kasema yuko na msupa kama anavyomuita yeye mwenyewe. Wacha tusikie naye huyu msupa, je, alimwamini vipi Daniel na kukubali kuolewa na mtu ambaye siku moja alikuwa gerezani? Purity Omondi, ukapewa jina Omondi vipi?
Yes. Wakati tulipatana na Daniel, ilibidi sasa juu nimeshakubali kuwa wife yake, ikakuwa jina mpaka ibadilishwe niitwe Purity Omondi.
Aha. Mlipatana vipi Purity?
Mimi nimekuwa nikifanya job yangu, so tulipatana tu kwa job. So tukaanzania hapo, si unaelewa tu.
Na ulivyosikia, kwa sababu yeye Omondi anadai kwamba alikueleza historia yake yote kwamba yeye siku moja alikuwa amefungwa.
Tulikaa kama miezi 3 hivi, mi sikuwa najua. Hata marafiki hawakukuna mtu ashaikuwa ameniambia. So akakuja akanipea story yake, ikakuwa tena siamini, nilikuwa nadhani pia ni mchezo. Juu kuna kazini yangu tu ambaye alikuwa pia ameshikwa ameenda prison. So mi nikakujanga nikamweleza hiyo story yake. Pia akaniambia, na unajua pia mimi pia nishaikuwa prison. Mi nikashindwa, nikadhani ni mchezo, sikuamini kwa siku ya kwanza. Na pia yeye akawacha, hakutaka kunieleza tena sana. Kesho yake akarudia ile kitu. Akanionyesha hadi picture. Sasa hapo ndio ilibidi nikaamini. Tena rafiki yake mwingine alikuwa karibu, pia yeye alini approach, akanieleza. Na nikakubali tu, lakini ilikuwa pia ni challenge.
Hakuna ile mabestes wako walikwambia we unakubali kuwa na msee mwenye ashaenda prison? Unajua pengine haja change. Yaani ile tunajua mambo ya mabeste.
Ni ukweli, nilikaa kama mwezi mmoja tu. Mabeshte wakaanza tu kuongea zile za Purity amependana sijui na mtu alikuwa prison. Lakini mi sikuwasikiza. Juu nilisema kama mi hajai nifanyia hivyo, wacha nimpe chance. Plus alikuwa amenielezea story yake what happened, ndio akafika pale. Nilimpea chance ndio ni prove kama ni ukweli ama ni uongo. Lakini kidogo kidogo tu tukakuwa si tunaelewana, we love each other na tukaendelea tu na life.
Ulivyoenda kwenu na ukawapa hiyo historia kwamba huyu jamaa tumependana na yeye, kuna wakati alikuwa hivi kawa hivi, walipokea vipi hiyo maneno?
Siku ya kwanza nakumbuka tu ni mamangu tu nilimwambia. Yeye ndio alieleza sasa mzae hiyo story yangu. Lakini kidogo ikakuwa wanataka pia ni kama wanakataa, lakini mimi na mamangu tuko mabeshte sana. So nilimueleza sasa hadi hiyo story akakubali. So yeye akaambia baba yao. Lakini ndio ikakuwa tu watu wa kando kando tu utapata tu wanaongea, lakini mimi sikufuata maneno yao. Bora tu wazazi wangu walikubali, ikakuwa hivyo.
Kwa hiyo wewe ulimpenda Daniel kabisa kabisa.
Nilimpenda.
Mmekaa naye saizi kwa muda gani?
Almost 1 year and a half.
Ehe. Na unamwona vipi Daniel? Ni msee anakaa vipi? Unajua sasa unakaa na yeye, sasa unaishi na yeye, sasa umemwelewa zaidi.
Ukiona tumekaa na yeye na mahali pia ametoka na nimemvumilia kwa hiyo wakati, si tuko sawa, tuko mabeshte pia tuko friends.
Ehe.
So we love each other, tunaendelea.
Kuna wale pale nje ambao wanasema, he, mtu ametoka gerezani, haki siwezi kubali. Hapana. Utawaambia vipi jamii? Kwa sababu mara nyingi wanajamii kama ulivyosema pia kwenu kuna wale ambao hawakukubali, lakini uzuri wazazi wakawa wamekubali hiyo maneno. Kwa hiyo bora wazazi wamekubali, wewe haikukusumbua. Utapasha ujumbe gani kwa jamii, kwa wale ambao wana mtazamo mbaya, mtu anapoingia tu gerezani akitoka hawaamini kama ni mtu mzuri?
Kila mtu anakuanga na makosa yake. So usijaji tu mtu juu umesikia amekuwa kwa prison. Ngoja kwanza usikie story yake na umpe hadi chance. Ukiona kweli huyu mtu ni mbaya, atakuwa tu mbaya. Kama hivyo ndivyo ilimpeleka, kama atakuwa tu mzuri, atakuwa mzuri na utapata kwa mzuri na mtapush.
Nakumbuka mtazamaji, kipindi kilichopita ambapo nilikuwa pale kwenye gereza la Kamiti Medium, nikasema kitu kimoja kwamba jamani, magerezani wanaume wamejaa hapa na kule nje kuna mabinti ambao wanahitaji kuolewa. Kwa nini tusiombe Mungu asaidie watoto wetu wa kiume? Kwa sababu Omondi amesema kwamba vijana wengi wako pale kwa makosa mengine ambayo hawakudhania kama ni makosa. Umechukua binti, hakuna mtu anayejua uko na yeye, unaenda pale unashtakiwa mambo ya ubakaji na vitu kama hivyo, na unajikuta umefungwa maisha ama kifo. Unaona eh? Lakini tutakapozungumza na vijana wetu, alafu pia kule gerezani tuwatembelee, na wale wanapotoka pale gerezani wakiwa wamebadilika tabia, tuwape nafasi nyingine maishani. Wanaume ni wengi hapo gerezani, vijana very handsome wako pale gerezani, na huku nje kuna mabinti ambao wanataka kuolewa. Purity hapa ameolewa na Omondi. Siku moja Omondi alikuwa gerezani. Tunashukuru Mungu kwamba Omondi alibadilika na ni raia mzuri, na leo yuko na familia yake. Kesho kuna mwingine naye atatoka naye pia awe amerekebika. Jamii tunafaa kuwapokea, kuwakubali, kuwapa nafasi nyingine maishani. Wanahitaji na wanastahili kupewa nafasi nyingine katika maisha. Daniel, kutokana na yale mambo ambayo umeyapitia, ulikuwa huru ukawa mfungwa, tena umerudi kuwa huru, Mungu amekupa nafasi nyingine maishani.
Yes.
Ni kipi ambacho utasema kwamba umejifunza na unatoa ujumbe gani kwa jamii ukitazama ile kamera pale?
Kwa jamii kitu mimi naweza sema ya kwamba jua ya kwamba mistake kukua. Na wakati msee ashaenda pale, yule msee aliblunder kitu kama 10 years ago amerudi. Welcome ule msee. Juu watu wengi wanarudi prison juu hakuna ile welcoming support. Juu msee ametoka pale ako stranded, amekaa 10 years. Una expect aje mtu aanze life? Nyinyi kama community msharusha huyu msee. Kubali na huyu msee arudi, hata kama ni nyumba kadogo akae, ndio asikuwe na ile pressure ya kucatch up na life. Hizo ndio vitu inafanya yule msee ataanza kuiba, aanze kucatch up na life, anataka sosi. So hizo kunafaa pakuwe na hiyo. Then for the prison department panafaa pakuwe na kitu inaitwa halfway home project. Juu halfway home project inasaidia huyu msee akitoka pale at least anaweza kaa pale before aingie kwa ile community apate ile support yenye inafaa. Juu mtu sasa ametoka kwa pale paralyzed, maybe hata ni carpenter, ako na the experience lakini hakuna penye anaweza ipeleka juu kila mtu anamjudge. So to learn kupea msee chance na tujudge msee na mistake yake. Bana, ile kitu yenye mimi ni learn wakati nilikuwa prison ya kwamba kuna ile kitu inaitwa process na success ni kitu napenda hiyo preparation na hiyo process unaifuata tu pole pole. Ka God anafaa kubless atakubless. Juu mistake tulisha blunder na saizi tuko na watu hapa saizi watu walearn tu ya kwamba kuna hata watu wanablunder kwa hizi community na wajajulikana.
Haya basi, niseme nini? Daniel kasema yote. Naamini ya kwamba pia nawe unazidi kupata mawili matatu. Ndiyo, mtu alifanya makosa, kaenda pale gerezani, akatafakari na akarekebisha njia zake, kisha karejea. Basi mbona wewe uendelee kumhukumu? Ni kumpa nafasi nyingine, kwa sababu yeye ameamua kubadilika. Neno la Mungu lasema usihukumu usije ukahukumiwa. Mbona basi waendelea kuhukumu? ENAELI LUSENO, nafasi ya pili, makala Jamii Yetu kutoka Ngong County ya Kajiado.